Tanzania nafikiri finishing bado ni tatizo kubwa. Mechi ya kwanza team blocking ilikuwa nzuri, so maelekezo tulio ya mwalimu waliopata kwenye tactics room ilifanya kazi na tulizuia vizuri. So midfield defense ilikuwa iko vizuri. Mechi hii Tunisia wachezaji 16 au 17 wote wanacheza Europe, wanacheza Saudi Arabia, wanacheza Qatar. So Tunisia ni timu nzuri. Na Tanzania lazima tuhakikishe man to man defense tunakuwa vizuri. Man to man midfield lazima tufanye vizuri, midfield marking lazima tufanye vizuri, team dribbling ambayo ni dribbling attack, dribbling confidence lazima tufanye vizuri. Team finishing ni tatizo kubwa sana. Finishing ya Taifa Stars sio nzuri. Final third football ni nzuri, lakini finishing ya Taifa Stars sio nzuri. So lazima finishing to improve. Team crossing lazima to improve, team passing, pass za team lazima to improve, team tackling lazima to improve kwenye midfield, kwenye defense lazima to improve. Na hata lazima tuhakikishe cross ball attacking tunafanya vizuri, cross ball finishing tunafanya vizuri, cross ball finishing, cross box finishing lazima tufanye vizuri. Kwa sababu tunakuwa tunatengeneza nafasi lakini hatutumii zile nafasi, unaona. So finishing ya Taifa Stars bado sio nzuri. Against Burundi tulicheza vizuri final third football, lakini finishing haikuwa nzuri. Against Sudan hivyo hivyo. So Taifa Stars lazima wahakikishe finishing wana improve. Tunisia kwenye counter goal wako vizuri, magoli ya counter wako vizuri, one touch goal wako vizuri, team combination play ya timu wako vizuri, team finishing penalty box wako vizuri, ground cross wako vizuri, counter shooting, shooting kwenye counter attack wako vizuri, long ball football wako vizuri, winger speed wako vizuri. So Tunisia wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji wazuri. So Tanzania tunakuwa na final third football nzuri, lakini finishing yetu sio nzuri. So lazima tuhakikishe umalizaji unakuwa mzuri. Kama umalizaji utakuwa mzuri, basi tutapata matokeo.